Juma Lokole ametia neno kwenye jibu ambalo Paula kaweza kumjibu shabiki yake ambaye shabiki bwana alikomenti kwa Paula kuhusiana na issue ya yeye pamoja na mama yake kutomsapoti Niffer. Aliyakuwa Niffer kipindi huko Laiani alikuwa akiwasapoti wao katika mambo yao. Alikuwa mtu ambaye anaonekana yupo karibu hasa na Paula na nini na vitu kama hivyo, lakini wao Niffer akapata matatizo. Paula ambaye alikuwa anaonekana kuwa mshikaji wake Niffer amekaa kimya. Sasa shabiki anaitwa Hello Family, Hello Familia amemwambia Paula kwamba Niffer na kukusapoti kote kule, leo hii hata kwenda mahakamani au kuposti ili kusapoti biashara zake umekaa kimya. Kanyosha mikono juu na kuweka emoji ya kulia. Paula akaja akamjibu shabiki kwa kumwambia kwamba you guys hamtakiwi kujaji vitu ambavyo hata hamvijui. Kumsapoti kwangu sio lazima nyie wote muone. Yeye anajua nimemsapoti na watu wake wa karibu wanajua nimemsapoti. Wakishajua wao na waka appreciate inatosha. Usiongee vitu ambavyo hamna uhakika navyo. Juma Lokole hapa amekuja na kuposti sasa ili jibu la Paula na kusema shida ya wabongo, kila kitu unachokifanya wanataka kamera ziwe kiunoni. Jibu zuri sana Paula. Shida ya wabongo wanataka kila kitu unachokifanya kamera ziwe kiunoni. Jibu zuri sana Paula. Sasa maoni ya watu hapa kwa Juma Lokole ni mengi. Huyu anasema hivi, kiherehere ni mojawapo ya tamaduni zetu, maana kaa kuna watu wana viherehere kiwango cha lami. Huyu anasema ndo maisha waliotuzoesha, kila kitu tuone. Huyu anasema mbongo, kwa hiyo wewe umejitoa sio mbongo kisa. Huyu anasema tutajuaje na wakati tunaona mpo kwenye vibao kata? Mbona kibao kata kamera ilikuwa kiunoni? Mambo kwa ushahidi, haya tuone. Niffer alikuwa anataka kwamba Niffer alikuwa anafanya tunaona na nyie tunataka pia mfanye tuone. Huyu akaja akasema kajibu vizuri sana. Huyu anasema amejibu kisabato sana. Ngoma ingemkuta Lulu. Huyu akaja akasema kwamba wewe umetoka Bongo au? Huyu anasema muacheni mtoto wa watu jamani. Huyu akaja akasema ana utoto gani huyo mtu kazaa. Huyu anasema kwamba na hata hivyo aliposti, mbona walienda Segerea na mama yake ila bado wanamdisi. So huyu hapa anasema aliposti, mbona walienda Segerea na mama yake. Huyu anasema kwamba si ndio walivyotuzoesha. Anasema makamera kila kitu tuone. Huyu akaja akasema waja hatuelewi babu. Huyu akaja akasema kwamba amejibu kwa majibu mazuri sana. Amemjibu kwa majibu mazuri sana. Huyu anasema tunapenda kutoa hukumu bila kupata uhakika. Huyu anasema jibu safi. Jibu safi. Biblia yenyewe imeandika usifanye msaada ili uonekane na watu. Yeye muumba akiona inatosha sana. Huyu anasema sasa si ndio maisha yenu wasanii wa Bongo mmetuzoesha. Sasa mlalalamika nini? Huyu anasema mbona vingine kamera kiunoni? Huyu akaja akasema na kwa sababu Niffer anapenda kuwafanyia bila kujificha na watu wanaona mpaka wanafikia kumsema anajipendekeza, ila ukweli ni kwamba ana mapenzi na watu ya kutojificha. Mwingine anasema mbona mimi huwa huyu anasema aende zake bwana na sura yake hiyo kama magimbi, na ngoja Niffer atoke tumuone anapeleka marosheni yake pale, hatununui. Huyu akaja akasema kwamba yawekwe bayana tujue Niffer wetu utatoka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema kwamba si ndio wametuzoesha watuelewe tu. Huyu anasema kwamba wewe nawe ushazeeka mjini Juma Lokole, nenda kijijini huko. Huyu anasema mbona mambo mengine yote waga mnatuonesha, Niffer kimya, unafiki huo. Huyu anasema kwamba but you people used to post everything for us to see. Now supporting Niffer is where you draw the line. Kwa hiyo kimoja ya kucheka. Sasa huyu hapa anasema kila kitu waga wanaposti ili watu waone mashabiki.
Ila leo kwenye kumsapoti Niffer eti ndo anachora mstari why? Mwingine anasema kwamba Juma Lokole kwa sababu ametuzoesha hivyo. Huyu anasema kwamba kajibu vizuri sana ndio. Lakini huyu Juma Lokole ndo anahangaika sana. Huyu anasema tulitaka aonekane dukani, hawana shukrani hao na unafiki kwamba akijionesha atatengwa. Hata mama yake Wema alimsaidia sana, kiko wapi? Hata wakikutana kama hawajuani wanajidai wako bize na kimwanaye kuchezea simu. So ndo hivyo. Huyu hapa anasema eti walitaka aonekane, wananchi walitaka aonekane dukani, lakini hawa ndo hivyo hawana shukrani na unafiki wao kwamba eti akijionesha atatengwa. Hata mama yake Wema Sepetu alimsaidia sana, lakini kiko wapi? Hata wakikutana na Wema Sepetu wanajidai wako bize na yeye na mwanaye kuchezea simu. Huyu akaja akasema kwamba kwa sababu wanaishi mitandaoni, kila kitu wanaposti na so wasipoona waja wanashangaa why hatuoni wakiposti. Huyu hapa anasema kwa sababu wanaishi mitandaoni, kila kitu wanaposti, so wasipoona watu wanashangaa. Huyu anasema mnatakiwa mposti mseme free Niffer. Kwani mnashindwa nini? Sio muende kwao kuwatia moyo wanafamilia. Huyu anasema kwamba ukishakuwa maarufu tunataka kila kitu tuone kwa social media. Mbona huo umaarufu wenu hamufichi kwenu? Mnatuletea kwa media. Basi mposti pia tuone humu humu kwa media, mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema very good Paula. Huyu akaja akasema na ukienda hiko kitu cha kuwajuza kila mtu watasema pia ili mradi fanya kwamba watasema pia ili mradi fanya kile moyo wako unakusukuma kufanya. Huyu akaja akasema kwamba lakini ukisapoti sio lazima hao ndugu na au yeye mwenyewe ajue. If you want to help or support someone, you don't need to kwamba you don't need to just oppose to everyone, just do as a part of your duties. Kuweka emoji ya kulia. Hii juxtapose ndo haya.